Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Ukihitaji chukua haya. Usifichue udhaifu wa mumeo kwa familia na marafiki zako, itakurudia wewe mwenyewe. Wewe ni mlinzi wa mumeo, naye ni mlinzi wako pia. Nawe ni vazi lake, naye ni vazi lako. Usimvue nguo, utadhalilika. Usimtumie mihemko yako hasi kuwasiliana na mumeo. Hujui namna mumeo atakavyostafsiri na kuyapokea. Wanawake wenye hulka ya kujihami huwatengenezi nyumba yenye furaha, bali hubomoa. Kamwe usimlinganishe mume wako na wanaume wengine. Hujui maisha yao halisi yalivyo. Ukiibomoa hadhi yake, upendo wake kwako utashuka. Usisahau kuwa mumeo alikuoa, yeye si mfanyakazi wako au mtu mwingine tofauti. Tekeleza majukumu yako. Usimpe mtu mwingine fursa ya kumhudumia mume wako. Wanaweza kufanya mambo mengine, lakini huduma za mumeo ni jukumu lako mke wake pekee. Usimlaumu mumeo akija nyumbani mikono mitupu. Badala yake mpe nguvu, muhamasishe na kumshajirisha kwa kumfariji. Usiwe mke mwenye matumizi ya hovyo. Jasho la mumeo halitakiwi kutumiwa hovyo. Usijifanye kuwa mgonjwa kwa lengo la kumnyima tendo la ndoa. Mpe kwa namna wapendavyo. Tendo la ndoa ni muhimu sana kwa mwanaume. Ukiendelea kumnyima, haitakuchukua muda mrefu kabla mwanamke mwingine hajatimiza jukumu hilo, kwani hakuna mwanaume anayeweza kustahimili kukosa tendo la ndoa kwa muda mrefu. Usimlinganishe mumeo na wanaume wako wa zamani kitandani kama ulikuwa naye. Ukifanya hivyo, nyumba yako inaweza kupata mtikisiko wa aina yake. Usibishane na mumeo hadharani. Hilo litashusha hadhi na heshima yake. Hitajio namba moja la mwanaume ni heshima. Usimpe changamoto mumeo mbele ya watoto. Wanawake wenye busara hawafanyi hivyo. Usisahau kumwandaa mumeo na kuhakikisha kuwa yuko maridadi kabla hajatoka nyumbani, sababu uchafu wake ni kudharauliwa kwako na watu wa nje. Usiruhusu marafiki zako kuwa karibu na mmeo. Si kila alokuwa karibu nawe anafaa kuwa karibu na mumeo. Usiwe na haraka unapokuwa bafuni na kwenye dressing table. Huko nje mumeo anakutana na wanawake ambao wanatumia muda wao kujiremba vizuri bila haraka yoyote, ila wanaonekana maridadi. Wazazi au familia yako hawana uamuzi wa mwisho katika ndoa yenu. Endelea kuwaheshimu, lakini wasiwe na uamuzi wa mwisho kuhusu ndoa yenu. Usiegemeze upendo wako kwenye vitu vya pesa. Endelea kumheshimu mumeo licha ya kwamba unapata pesa zaidi yake. Usisahau kuwa mumeo anahitaji mtu anaye makini naye na kumsikiliza vizuri. Hivyo unapozungumza naye, acha mambo mengine. Mawasiliano mazuri ndiyo msingi wa ndoa yenu. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili upate somo linalofuata. Asante na karibuni.